Ananunua hii detector ambayo ni ya betri, tayari kifaa hiki kitamwalati kwamba hapa pana janga la moto. Na huu mtambo ambao umebuniwa huu ni kwa ajili ya wale wenye uwezo ambao unafungwa katika majengo marefu, maofisi na kadhalika. Na hii fire blanket, kumbe inapotokea moto, kwa muda nimeshindwa kuandaa moto ili ungeweza kufanya demonstration ya kuzima, hiki kifaa kitafunikwa. Baada ya kufunika kwenye eneo la moto, basi utanyima hewa ya oxygen kusupport. Yes, basi moja kwa moja ile triangle ya kutokea moto itakuwa umeondoa moja ya element. Karibu sana.
Asante. Sasa Mheshimiwa Jenerali, taaluma hii ni muhimu sana na tumepata majanga mengi sana hasa kwenye sekta ya elimu, mabweni kuungua moto kukiwa bado kuna vifaa hivi
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
na taaluma ya kuzima mnayo nyie peke yenu. Na mpango gani huo mnaoendelea nao wa kuhakikisha kwamba hata wale waliopo kwenye maeneo ambayo yana riski wanapata taaluma hiyo?
Ndio mkuu. Kwanza sasa hivi kuna program maalum kwa makamanda wote katika mikoa yote kutoa elimu katika shule zote. Lakini pamoja na hayo tuna mashirikiano moja kwa moja sasa na scout walioko katika shule zote. Tuna mkataba huo na wao ndio wanaofanya kazi hiyo. Sasa hivi tunawapa elimu, then wanapokuwa katika maeneo hayo wao ndio wanakwenda kutoa wanaokwenda kutoa elimu hiyo kwa wenzao, wanafunzi wenzao, au kupambana na moto kabla ya sisi hatujafika katika eneo hilo. Mkuu.
Naona kuna mtu amevalia.
Yeah. Hii sana sana inatokea katika maeneo yale ya migodi, kwa sababu wanafunzi tunaowafundisha pia wanakwenda katika migodi. Hasa huyu hapa tayari yuko kwenye protective gears kwa ajili ya kumsaidia kuzama katika urefu wowote wa shimo ili kwenda kufanya maokozi mbalimbali yanayoweza kwenda kufanyika kabla ya sisi hatujafika. Ndio mkuu.
Nidhani wako watu wawili.
Hapana. Ndio. Ndio.
Nzuri. Nimefurahi kuona bado mnatakiwa muendelee zaidi ili taaluma hiyo iweze kuipata kwenye nyumba za moto.
Asante mkuu.
Tuna riski ya umeme, sasa hivi tuna gesi, wengine hawajui matumizi yake, lakini pia matumizi wale wanaoishi karibu na msitu wanachoma choma, riski ipo. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kupanua wigo, badala ya kuishia kwenye mikoa, sasa mwende mpaka wilaya, baadhi ya wilaya kulingana na uwezo wenu,
Sawa mkuu, kwa utekelezaji.
ili muweze kutoa elimu hii. Lakini kwenye shule muendelee na hiyo programu yenu.
Asante.
Niliwahi kuwakuta Bagamoyo, mafunzo kwa wale wa timu, wale wanachuo wa pale Bagamoyo, sasa ishuke mpaka huko chini.
Ndio mkuu. Sawa mkuu, kwa utekelezaji.
Majanga isionekane taharuki, kila mmoja atafuta barabara ya kukimbilia, badala kila mmoja atafute mahali pa kwenda.
Sawa mkuu. Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Hongera sana.
Kwa utekelezaji afande. Tunakupatia fire extinguisher moja, tutamkabidhi mmoja wa msaidizi wako na fire blanket kwa ajili ya matumizi ya nyumbani mkuu. Karibu afande. Asante.
Naam, ni maonyesho ya pili ya elimu na mafunzo ya ufundi ambayo yameandaliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, na kinachoendelea sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kukagua mabanda ya taasisi za elimu ya ufundi, na ameshatembelea mabanda takribani 4, na hivi sasa alikuwa katika banda la taasisi ya masuala ya moto na uokoaji, ambapo tumemsikia Waziri Mkuu baada ya kusikiliza tafiti ambazo zimefanywa na taasisi hii akiagiza pia waendelee kufanya juhudi na kuhakikisha wanakabiliana na majanga ya moto ambayo katika siku